Nafsi yangu kwa usia ambao Allah tabaraka wa taala aliwahusia wale waliokuwa kabla yetu, kabla ya umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na usia huo huo Allah tabaraka wa taala akauhusia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao tuliwapa kitabu kabla yenu, na usia huo huo tukakupeni nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usia gani? Anittaqullah, ya kuwa mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna kufaulu isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika swala la takwa, Imamu Shafi rahimahullah ana maneno mazuri mno, maneno ambayo yajibu an tuktabu bimai dhahab, inapaswa maneno haya yaandikwe kwa wino wa dhahabu. Ni maneno mazuri mno, na maneno haya yatakuwa ndiyo madkhali ya hutuba yetu. Anasema Imamu Shafi, tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri fakam min arusin zayyanuha lizawjiha wa qad qubidat arwahuhum laylata al-qadri wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim wa qad udkhilat arwahuhum dhulmata al-qabri wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin 'asha hina min ad-dahri wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri wa kam min sakinin 'inda as-sabahi bikasrihi wa 'inda al-masa'i min sakin al-kabri fadawim ala taqwa al-ilahi fa innaha amanun min al-ahwali fi mawqif al-hashri. Imam Shafi rahimahullah anasema tazawwad min at-taqwa, ewe mwanadamu, zidisha sana ucha Mungu katika maisha yako ya kila siku. Zidisha sana ucha Mungu kila dakika, uwe ndani ya vazi hilo la ucha Mungu. Kwa nini? Fa innaka la tadri, hakika wewe hujui wewe, idha janna al-lailu hal ta'ishu ila al-fajri, pindi usiku utakapokukuta hujui wewe, je, utaishi mpaka alfajiri? Usiku umekufikia, hujui utaishi mpaka alfajiri au wakati wowote utaondoka. Na alfajiri hiyo ikikukuta, hujui ya kuwa je, utafika asubuhi, utafika jioni, au mambo yataisha hapo katikati. Imamu Shafi anaendelea kwa kupiga mfano, kwa sababu bil amthila yattadhihu almaqal, kwa kutoa mfano ndiyo maneno yanakuwa wazi. Anasema fakam min arusin zayyanuha lizawjiha waqad qubidat arwahuhum lailata alqadri. Zidisha ucha Mungu wewe, hujui unaondoka saa ngapi. Fakam min arusin, ni wangapi katika mabibi harusi, mabibi harusi ambao zayyanuha lizaujiha, wameshapambwa, wameshaandaliwa kwa ajili ya kwenda kwa waume zao, ni ndoa tu. Ghafla waqad qubidat arwahuhum, ghafla roho zao zimechukuliwa, kilichobaki ni harusi tu, ni ndoa tu ifungwe, tahmaki, roho ya bibi harusi imechukuliwa. Ni wangapi tumewasikia hao? Anaendelea anasema, wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim waqad udkhilat arwahuhum dhulmata alqabri. Ukijiona wewe bado, anakuambia ni wangapi katika watoto wadogo, watoto ambao yurtaja tulu umrihim, walikuwa wanatarajiwa umri wao utarefuka, walikuwa wanatarajiwa wataishi muda mrefu katika hii dunia. Tahamaki, Waqad udkhilat arwahuhum dhulmata alkabri, wakiwa wadogo kabisa, miaka miwili, mwaka, miezi miwili, siku mbili, siku tatu, wameingizwa katika shimo lenye giza kinene. Walikuwa walipozaliwa walitarajiwa wataishi muda mrefu, lakini wameondoka katika dunia hii. Lakini anaendelea anasema, ukijiona wewe una nguvu, ukijiona wewe ni mzima, mimi siumi chochote, anakuambia wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, ni wangapi ambao tumewaona ni watu wazima kabisa, haumi chochote, haumwi na kichwa, hata kidole akimuumi, lakini mata min ghairi illatin, wamekufa pasna ugonjwa wowote, pasna tatizo lolote. Lakini zaidi ya hilo anakwambia wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr, ni wangapi katika wagonjwa ambao walikuwa wakitarajiwa dakika yoyote anaondoka huyu, kama sio wa leo wa kesho, lakini wameishi muda mrefu. Kwa hiyo uzima wako usikuhadae, unaweza kuondoka wakati wowote. Lakini ukijiona wewe ni kijana ukasema mimi na ukijana wangu huu bado mpaka nifikie umri mkubwa, Imamu anakuambia wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan, ni vijana wangapi ambao wana nguvu, vijana wenye kujiweza, hawana matatizo yoyote. Amsa, imewafikia jioni wakalala, wa asbaha dhahikan, wakaamka asubuhi ni wenye furaha. Amelala usiku, ameamka asubuhi ni mwenye furaha. Wakad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri, hali ya kuwa siku ile sanda yake imeshaandaliwa, yeye hajui, maskini ya Mungu. Kalala usiku, kaamka asubuhi, ana furaha, kumbe siku hiyo tayari sanda yake imeshaandaliwa. Anaendelea imamu, anapiga mfano, anasema wa kam min sakinin inda sabahi bikasrihi wa inda almasai min sakini alkabri, ni wangapi ambao tumewaona wakazi wa humu duniani, wakazi wa hapa duniani, inda sabahi bikasrihi, asubuhi yupo katika jumba lake, kalala usiku, kaamka asubuhi, yupo katika jumba lake. Wa inda almasai min sakini alkabri, tahamaki jioni anakuwa ni katika watu waliolala katika makaburi. Ikiwa ndio hivyo, tufanye nini? Imam anasema fadawim ala taqwa lilahi fa innaha amanun min alahwali fi mawqifi alhashri. Ikiwa maisha yenyewe ya kidunia ndio hivyo yalivyo, fadawim ala taqwa lilahi, dumu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, dumu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha amanu, hakika hiyo takwa, hakika huo ucha Mungu ndiyo amani ambayo itakuokoa wewe na siku kubwa, siku ya Kiyama, siku yenye msukosuko. Sadatul a'izza, fi hadhihi duqaiqati almahduda, katika dakika hizi zenye kuhesabika za hutuba yetu ya leo, tutachukua hutuba inayosema awwalu yaumin fil qabri, siku ya kwanza katika kaburi. Siku ya kwanza katika kaburi inakuwaje? Kwa nini tuzungumzie siku hii? Kuna umuhimu gani wa kuzungumza siku hiyo? Siku ya kwanza katika kaburi kuna umuhimu gani? Ndugu zangu katika imani, umuhimu wa kuizungumza siku hii ni mkubwa mno. Hapana budi tukumbushane kuhusu siku hiyo ya kwanza hapo kaburini. Kwa nini? Kwa sababu sisi sote tuliopo hapa, dakika yoyote, saa yoyote, siku yoyote, wiki yoyote, Mwezi wowote, mwaka wowote, tunakwenda katika makazi hayo. Ikiwa siku yoyote, dakika yoyote, mwaka wowote, wakati wowote tunakwenda katika makazi hayo, hapana budi kila mmoja hapa utatujibu maswali yetu, hatuna haja ya kusogea hapo ulipo. Ijlis, fayajlis, atakaa. Wakati anakaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakuwa amefananiziwa jua kana kwamba ndio kwanza linazama jioni jioni hivi. Wataanza kumuuliza maswali, watamwambia araaitaka hadha arrajul alladhi kana fikum madha taqulu anhu, hebu tuambie kuhusu huyu mtu ambaye ametumwa kwenu nyinyi, alikuja huko duniani, ametumwa kwenu nyinyi, hebu tujibu ilikuwaje? Yule mtu aliyelazwa pale kaburini ambaye ni mwema, ana ulinzi wa amali zake, atasema dauni hatta usallia, hebu tulieni kwanza hapa, sijibu swali lolote. Mnaona jua hilo linazama, dauni hatta usallia, niacheni kwanza mpaka ni swali swala ya alasiri. Mnaona jua linazama, maswali baadaye. Malaika watamjibu hakadha ishta fi dunia, yani hivi ndivyo ulivyoishi katika dunia. Tujibu kwanza maswali yetu, wewe utaswali, tujibu maswali yetu. Yeye mwenyewe kwa sababu anajua hilo, fayaqulu man Muhammad huwa rasulullah, huyu mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnaniuliza kuhusu nani? Muhammad ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, ambaye alikuja kwa ajili ya kuongoza umma huu. Malaika watamjibu, watamwambia hakadha ishta wa hakadha mitta, hakadha huyit wa hakadha mitta wa hakadha tubath insha Allah. La, kwa neno hilo la kukubali ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake, kwa maisha hayo ndiyo uliishi na kwa maisha hayo ndiyo umekufa kwa kalima hiyo, na kwa itikadi hiyo hiyo ndiyo utafufuliwa nayo siku ya Kiyama. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thumma yuftahu lahu babu min abwabil janna, baada ya kupewa pongezi hiyo na malaika atafunguliwa mlango katika mlango wa peponi. Aangalia ndio aona, fayuqalu lahu, atasema kuambiwa, hadha maq'aduk minha wama a'adda Allahu laka fiha, hayo ndiyo makazi yako Ndiyo sehemu ambayo Allah tabaraka wa taala amekuandalia. Hapo utazidi ile furaha, itazidi ile hamasa kwa zile juhudi zangu za kufanya kheri katika dunia, ndiyo makazi haya. Thumma yufsahu lahu qabru, kisha kaburi lake litatanuliwa. Kapo dhayik, kakaburi kenyewe tunakajua ndugu zangu katika imani, kenyewe ni kadogo tu hivi. Tena sio kwamba mtu tunamweka kwenye hilo lote, tunachimba kile kimwana ndani kidogo zaidi pale, tunamfitisha pale pap, maana hatujamweka kwenye hilo kaburi lote, tumechimba tena kimwana ndani tukamfitisha pale pap. Hatujatosheka na hilo, tunachukua lipi na matofali, nasikia lete mbao, tunachukua na mbao tunaweka pale pap. Hatujatosheka na hilo, tunachukua na udongo tunaziba kabisa, kisha tunamwagia ule mchanga. Sehemu ndogo sana, lakini kwa mtu mwema yufsahu lahu kabr, kaburi lake litatanuliwa. Mtume anasema 70 dhiraan, dhiraa 70, pana kabisa. Thumma yunawwar, kisha linatiwa nuru. Kuna kiza cha hatari, linatiwa nuru, linakuwa ni nini hilo? Ni raudhatun min riyadil janna, kuja ingia peponi, lakini bado unaanza kula kheri za peponi kule. In kana mu'min wa in kana kafirin. Amma al-kafir idha utiya min qibali ra'sihi lam yujad shay. Kafiri sasa, yule mtu ambaye ameishi katika maisha ya kidunia kwa vile anavyotaka yeye, hakujua kwamba akitoka hapa anakwenda wapi na huko aendako kuna nini. Fayuta min qibali ra'si, malaika watakuja upande wake wa kichwani mwake, lam yujad shay, hakuna kitu chochote. Thumma yuta an yaminihi, kisha watakuja upande wake wa kulia, hakuna kitu chochote. Kisha waje upande wa kushoto, hakuna kitu chochote. Kisha waje miguuni, hakuna kitu chochote. Hana amali yoyote aliyoifanya hapa duniani ambayo itamsaidia katika kaburi lake. Fayuqalu lahu, malaika watamwambia ijlis, kama walivyomwambia yule muumini kule, ijlis. Watamwambia na huyu kafiri ijlis. Fayajlis marghuban khaifa, atakaa lakini akiwa na hofu kubwa. Watamuuliza swali lile lile, araaitaka hadha arrajulu alladhi kana fikum madha taqulu fihi wa madha tashhadu bihi alayhi, hebu tueleze kuhusu huyu mtu ambaye alitumwa kwenu nyinyi huko, alikuja huko duniani, unasemaje kuhusu huyu mtu? Hebu tueleze unashuhudia nini kuhusu huyu mtu? Fayaqulu ay rajul, atasema mtu gani tena? La yuhtada lismi, hata jina lake hatolikumbuka tena. Wanayajua, lakini hata jina kwa wakati huo hatomkumbuka tena. Fayuqalu lahu, watamwambia Muhammad. Nauliza mtu gani tena? Tunakuuliza kuhusu Muhammad. Fayaqulu la adri sami'tu an-nas qalu qawlan fakultu kama qalu. Kuhusu mtu huyo bwana mimi sijui, nilisikia watu wakizungumza maneno, basi na mimi nikazungumza kama vile walivyozungumza, sikuwa na habari naye kabisa. Malaika watamwambia ala dhalika huyit wa alayhi mit wa alayhi tub'ath insha Allah. Katika itikadi hiyo mbovu ndio uliishi nayo duniani, msimamo huo mbovu ndio umekufa nao, na msimamo huo mbovu ndio utafufuliwa nao siku ya Kiyama. Thumma yuftahu lahu baba min abwabi nar, kisha utafunguliwa mlango katika milango ya motoni. Fayuqalu lahu, atasema kuambiwa, hadha mak'aduk fi nar, haya ndiyo makazi yako katika moto wa Jahannam, haya ndiyo makazi yako kwa maisha yale uliyoyaishi duniani ukiwa huna habari kabisa, basi haya ndiyo makazi yako. Kisha yudhayyaq kabrahu, Kaburi lake litabanwa, vile lilivyo dogo linabanwa zaidi, mpaka mbavu za kulia zinakuja kushoto, za kushoto zinakuja kulia. Adhabu inaanzia hapo, inakuwa ni hufra min hufari nar. Ndugu zangu katika imani, tumwabudu sana Allah subhanahu wa ta'ala, kila dakika kuwa katika vazi hilo la uchamungu, kwa sababu hujui ni wakati gani utaondoka. Na huko tunakokwenda, ndugu zangu katika imani, ni kugumu, kunategemea maisha yetu ya hapa duniani. Wewe tujalie umepewa miaka 100, 200, baada ya hapo haya itakufaa nini? Itakufaa nini? Mshairi mmoja anasema hata kama mwanadamu atapewa umri mrefu hapa duniani, itaje miaka unavyoitaka, miaka unayotaka, lakini atasahau. Yani akienda akhera pale kaburini pale, usiku mmoja tu atasahau miaka yake yote aliyoishi katika dunia, kutokana na uzito wa siku ile, kwamba aliishi miaka 80, miaka 90, miaka 100, atasahau kabisa kutokana na uzito wa siku ile. Tujiandae ndugu zangu katika imani. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, yaqulu al-habibu al-Mustafa, albirru la yabla wadhanbu la yunsa wad-dayyan la yamut, i'mal ma shi'ta fakama tadinu tudan. Wa yaqulu aidan, at-taibu habibu ar-rahman wat-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Ud'u Allah fi hadhihi as-sa'a la'alla takunu sa'atu al-ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, was-salatu was-salam على هذا النبي المبعوث في أم القرى ومن حوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع له بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها المسلمون عباد الله، اعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته القدس، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع صحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.